Uwanja huu sasa umefikia miaka mingi kidogo, umeanza kuwa ni uwanja wa siku nyingi huwa maonyesho, lakini yako mambo lazima tuyafanye. Amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida, lazima uwanja wetu uwe wa kisasa. Huu ni uwanja ulioko katika kanda ya kati, katika mkoa wa Dodoma, mkoa ambao ni makao makuu ya nchi, mkoa ambao tunategemea maonyesho haya hayataishia kuwa maonyesho ya watu wa mkoa wa Singida na Dodoma. Huenda tukataka kuwa maonyesho haya yawe maonyesho ya kitaifa yenye hadhi ya makao makuu. Bado kunahitajika sana uboreshaji wa mabanda na uboreshaji wa uwanja huu kwa ujumla wake. Lakini matumizi ya mabanda baada ya maonyesho ni nini? Tangu tukitembea ile wakati wa ufunguzi na leo kwenye kufunga, wengi wanasema baada ya maonyesho ya Nane Nane, kikaa miezi miwili ukipita hapa utajua kama ndio Nane Nane ilikuwa hapa. Lakini wakati wa Nane Nane kila mtu anafurahi, kila mtu anasema hapa ni mahali pazuri na mahali sahihi pa kutembelea. Na pia kwa sababu watu wengi wameweka rasilimali za kudumu kwa maana ya majengo, kuyaacha yakingoja Nane Nane mpaka Nane Nane ni matumizi mabaya ya rasilimali hii ya majengo. Ni lazima tutafute kitu cha kufanya wakati ambao maonyesho haya hayaendelei. Napendekeza tuanzishe au tujenge hostel. Hostel hizi za wakulima. Eneo hili la Nane Nane liwe ni eneo endelevu la wakulima kujifunza, ili wakati ambao si wa maonyesho itumike kama sehemu ya mafunzo ya wakulima. Tumeshuhudia hapa, tukiangalia wakulima walioweza kufika hapa ni wachache, kwa sababu wengi wanatoka mawilayani na maeneo mengine. Tufanye utaratibu, ukijenga hosteli ya watu 100 tu hapa, kila mwezi ni halmashauri moja inaleta wakulima wake. Kila mwezi halmashauri moja inaleta wakulima wake. Tunapokuja kwenye Nane Nane, haya tunayoona kwenye Nane Nane yatakuwa pia yameenda na vijijini, lakini eneo la Nane Nane litakuwa tu halingoji maonyesho, litakuwa ni eneo tunasema siku hizi Wagogo wanasema kuna agriculture tourism itakuwa. Itakuwa agriculture tourism, ili mahali hapa wakati wote watalii waje kwa ajili tu ya kujifunza mambo mazuri yaliyeko katika uwanja huu. Lakini tukikaa kungoja siku ya Nane Nane na kuondoka, bado mchango wake kwa wakulima utakuwa ni mdogo. Lakini nitoe pia wito, nilipokuwa nafuatilia hivi wakulima gani waliofika hapa, wengi ni wale walioko mjini, kwa sababu hakukuwa na utaratibu maalum wa kuhakikisha wakulima wanatoka vijijini na kuja. Niendelee kutoa wito, maonyesho yanayofuata kila halmashauri ipange kuleta wakulima kwa idadi mtakayokubaliana. Kama ni wakulima 30 au 50, wawe wanakuja wenyewe, wanatembea, wanaona huku na kujifunza na kurudi kule na maarifa walioyapata kwenye uwanja huu. Hii itawasaidia wakulima kuona teknolojia mpya, kuona njia mpya, kuona mbegu mpya na kuona mambo mapya yaliyoko katika sekta ya kilimo.
Pato la mkoa wa Singida linategemea sana sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kutokana na sababu hizo, maonyesho haya yamekuwa ni chachu katika kusukuma maendeleo ya mkoa kwa kutumia teknolojia zinazoonyeshwa na wadau mbalimbali. Tunazalisha mazao ya chakula na biashara. Ni utaarifu umma huu kwamba ni zaidi ya miaka 6 mfululizo mkoa wetu unazalisha ziada ya chakula. Sisi kama mkoa tungehitaji tutoe dira ya kufanya maonyesho ya Nane Nane kanda ya kati yawe ni maonyesho ya kilimo biashara, mahali ambapo wakulima watapata fursa kuona teknolojia mbalimbali kwenye eneo la kilimo, mifugo na uvuvi, na haya yote yabebwe na dhana ya kilimo biashara kama ilivyosisitizwa katika kauli mbiu ya maonyesho mwaka huu. Mkoa wa Singida una kiu ya kuona maonyesho yanakuwa ya kisasa yenye tija kwa wananchi. Aidha, tunawaalika wadau wote Wakaribie mkoa wa Singida waweze kuwekeza, kwani ni mkoa wenye fursa nyingi kuendeleza katika kilimo, mifugo na uvuvi.